Lakini kiuhasilia sio penalti.
Sio penalty.
Kwa matokeo kuna jambo la kujifunza hapo kwenye kile kilichotokea leo. Unalinganisha na kile kilichotokea jana, jambo gani la kujifunza hapa?
Unasema?
Jambo umesema mwanzoni kwamba kuna jambo la kujifunza mechi ya leo, bila shaka unalinganisha na mechi yenu ya jana mliocheza dhidi ya African Sports. Ni jambo gani la kujifunza hapa?
Jambo la kujifunza kwamba nazungumzia kwa wale upande wa pili kwamba waangalie namna Simba wanavyotumia zile position nzuri katika jinsi ya kuscore
Wanapotumia nafasi wanazozitengeneza.
Wanaozitengeneza, kwa sababu tumeona hapa wale jamaa wametumia nafasi nyingi lakini wamekosa. Unaona kipindi cha pili kidogo kwa kutumia ile advantage kwa sababu wako pungufu, kwa hiyo nafikiri wametumia hii, lakini kama angekuwa wako sawa sawa leo walikuwa na kazi.
Wanaweza wakasema kwamba nyie mmecheza na timu ya daraja la chini, wao wamekutana na wa ligi kuu wenzao.
Kwenye mpira huwezi kusema kwamba ni daraja la chini kwa sababu wale vijana wako vizuri. Wako vizuri. Kwa hiyo walicheza, walideserve. Kwa daraja la chini sio kwamba hawana uwezo wa kusema kwamba watashindwa kucheza klabu, yani ligi kuu. Kwa sababu wale kama wangepanda wana uwezo wa kucheza hata na hawa Yanga.
Sasa.
Shukrani sana. Asante.
Mchezo mzuri, tumeenjoy, tumefurahi kama alivyosema afisa habari wetu, sawa, kwamba tuje Azam Complex kuja kuleta furaha na watu kuwafundisha boli, na boli tumeliona. Achana lile boli linatambaa, sisi tumeona pila madikodiko. Yes.
Kuna baadhi ya watu wanajaribu kuita kwamba mpira ugali sukari, kwako imekaje hii?
I say asiyoonja ugali sukari atrai, ajaribu. Mimi nimeishi bodi mzee. Form 5, sawa, form 5 mpaka form 6 nimesoma bodi. Sawa. Hayo maisha mimi nimepitia. Yaani yule anaosema kala ugali sijui analipwa milioni 4, muongo. Mimi niko serikalini lakini silipwi milioni 4. Na familia na watoto watatu na mke na nini na dada wa kazi kila kitu. Lakini sijae kula ugali sukari. Yeye familia kama yeye ale ugali sukari. Ah, huyo muongo.
Mwalimu, hii ni inaweza tukaita kweli ugali sukari?
Kwanza so yani hili pia inaitwa pila ugali pasi masukari. Ndio ile brother, sina naelewa. Yani sukari sasa hivi kilo ni 2800. Mboga ya dagaa fungu ni 500. Tembele fungu ni 300. Yani ukila ugali na sukari ndio chakula bora zaidi kwa hadhi ya Watanzania. Ndio hadhi yetu. Yani ukimwona mtu anakula ugali sukari, mpigie saluti. Kwa sababu sukari 2800 brother. Unga si 1200. Yani anakula chakula cha gharama kuliko chakula chochote. Lakini kama nakula ugali sukari, unashinda kula ugali tembele au ugali dagaa, lazima sasa ifike muda mwafaka tukukamate, tukupeleke hata Mirembe. Kwa nini utumie gharama kubwa waache kutumia gharama ndogo? Si unanielewa kile? Tuachane nayo. Jambo la msingi kuliko lote ni pale. Umeelewa? Na madhara ya ugali sukari unafahamu. Jana ameenda na mwanasheria, si ndio? Umeenda na mwanasheria yake. Mwanasheria amesimama mzee baba kama kitambulisho cha NIDA. Hukumuona? Mwanasheria kokote duniani, tafsiri yote duniani iko hivi. Mwanasheria, kila mwanasheria amesomea katika kozi zake. Kuna mtu amesomea ambaye amebobea katika criminal. Kuna mtu amebobea katika sheria za ajali. Kuna mtu amebobea katika sheria za watoto duniani. Mimi si mwalimu. Mimi ni mwalimu kitaaluma, si ndio? Mimi ni mwalimu wa history, sawa? Lakini ukinipeleka katika biolojia siwezi kufundisha kwa sababu sijabobea. Hata wanasheria ndio wako hivyo. Sasa mtu anaenda kumchukua mwanasheria kabobea katika katiba na sheria, anaulizwa huyu mtoto hajalipwa, amelipwa milioni 4. Anakuambia nataka katiba mpya. Yaani usema hivi katiba mpya na milioni 4. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata na sheria ambayo ameenda kusimamia hawajui, wana uelewa huo. Kwa nini waandishi mwasaidie watu? Hata wachezaji wasaidie. Yaani kuna mtu amesomea professional yake kudili na mikataba ya wachezaji, kudili na mikataba na sheria za FIFA kwa. Sio kila mwanasheria anafahamu sheria za FIFA au mikataba ya wachezaji. Sio kweli. Yaani tuwadanganya wachezaji kuwa dogo ameingia chuo cha kike. Na sisi mwambie huyu dogo tunaachana naye. Tonga ameondoka, sisi tunapata matokeo bora kuliko alivyokuwa. Si unanielewa? Yaani sisi Yanga ni kubwa kuliko chochote. Brother, Yanga ni kubwa kuliko Tanzania brother. Yanga imezaliwa mwaka 1965, Tanzania 61. Yanga ni kubwa kuliko Tanzania. Yanga ni kubwa kuliko hata Marekani. Yaani hakuna mtu akawa mkubwa zaidi ya Yanga. Si umeelewa? Hata rais wa Yanga hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Yanga. Yanga hii ina watu ambao wamepigania uhuru wa nchi wakina Bibi Titi Mohamed, wakina Mwalimu Nyerere. Kwa hii Yanga maana yake ina msisi mkubwa kuliko chochote. Lakini brother, tuachane na hayo. Wao si umeona jamaa prison. Hawa prison soko ligi kuu. Si wanataka kushuka daraja. Walipocheza na Yanga wameifanya kama kuleta mechi ngumu zaidi, si ndio? Tumwambia baada ya kufungwa busa ndio umeona ule mpira ambao umepigwa. Kapigwa goli zake pale. Yule anaitwa Clement Mzize. Ana goli 6. Yule anaenda kuwa mfungaji bora katika mashindano. Na hai sisi njia ambazo tunazopita msimu huu ndio kama njia ambazo tunazopita katika msimu uliopita. Kwa sisi tunakutana na magiant katika hatua za kila hatua.
Msimu uliopita Madunduka walikuwa wanatoa kina Dar City, timu ndogo ndogo, si unanielewa? Baadaye wakakutana timu kubwa, wakaanza kupata challenge. Kwa tafsiri yake ni nini? Mimi nataka nikifika robo finali. Yaani sasa hivi ratiba yangu robo finali, namtaka Madunduka aje mbele au Azam. Kwa sababu nishazoea, nishapata zile test ya kukutana na timu kuu. Baadaye wakaanza tukaanza kuwafunga, sasa akasema hapana, sijui nini Yanga naonea na nini. Hatutaki hayo mambo. Hili kombe la shirikisho tunalihitaji kuliko hata ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yaani tunahitaji kwa kweli. Ndio maana baadaye tukaweka ule mziki ule. Tukamwambia mziki mnaweza kuruka nao. Uje tuwaambie mnachagua mziki gani? Mnataka singeli, mnataka bongo flava, mnataka kwaya au mnataka mdundiko? Wenyewe wanajeshi wakamwambia bwana sisi tunataka nini? Tunataka mdundiko. Ndio ule pale mzee baba. Mwanzo mwisho anaomba mpira uishe.
Lakini mwalimu, kipindi cha kwanza
Hiyo brother kwanza, brother sio kipindi cha kwanza. Hujamuona kuna mtu pale anatoka Casemiro mzee baba. Muda si haya. Ameingia kati umeona dimba lote kalishika, watu mpoteana brother. Sio kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kimefanyaje ndugu yangu?
kipindi cha kwanza mlionekana kama mnajitafuta sana kwenye kuweza kushinda. Kipi ambacho kiliwapa ugumu ule?
Kwanza mpira ni dakika 90. Kwa dakika 45 dakika 45. Yaani kipindi cha kwanza ni sehemu ya mchezo. Baada ya kuwasoma tukajua, nikwambia duniani sasa hivi kocha ambaye mwenye akili, profesa yule haiti kocha, anaitwa profesa meneja Nabi duniani. Yaani akifanya sabu duniani hata angekuja Arsenal yenye moto wake. Yaani Nabi akifanya sabu anapasuka. Si umeelewa? Ndio tafsiri ya Nabi. Yaani Nabi akikaa akifungua vile vitabu vyake akasema hapa aingie nani aingie nani, ndio ule mziki baba. Ule mziki maana yake sio size yake. Ule mziki mkubwa wake, mkubwa mwenzake mzee baba ni Piramidi, mkubwa mwenzake mzee baba wakina Future National, ndo mziki ule. Kwa huu maana yake tumemlazimisha kama kuandaka kijana sataki, kama akataka kumbaka vile ndio kama ule mziki mzee baba.
Mwalimu, kumekuwa na takwimu ambazo si nzuri za upigaji wa penalti kwa upande wa Young Africans. Mnapata penalti nyingi lakini mnakosa pia penalti nyingi. Shida unadhani iko wapi?
Sasa brother, penalty kokote duniani anakosa, si ndio?
Yes, lakini kitakwimu.
Mwaka 2008, 2008, 2009 nakumbuka, si ndio? Finali kati ya Manchester United na Chelsea katika kombe ya Champions League, si ndio? Si Ronaldo alikosa penalty? Chelsea alikosa. Si anapiga penalty anapataga. Yaani penalty maana yake kukosa ni sehemu ya nini ya mchezo? Si umeelewa? Ni kama zile dakika 90 ambao unakosa magoli. Kwa maana yake ni sehemu ya mchezo. Brother, sisi tunaangalia mwisho, maana yake tunaangalia output baada ya matokeo ni nini? Dakika 90. Tumepiga goli 4, tumepiga pasi karibia trilioni 60.
Eh bwana.
Goli 4 pasi trilioni 60 mzee baba. Wanaomba mwanzo mwisho mzee baba.
Mwalimu Shaffih Dauda kuna siku aliandika akasema Clement Mzize ni kama John Bocco wa baadaye, yani anataka kiwango chake kitakuja kuwa kama John Bocco wa kipindi kile. Unakubaliana na hii kauli?
Hiyo ni kumvunjia heshima Clement Mzize.
Kwa nini bwana?
Kwa mfano brother, kocha wa mpira wa nchi hii Mwinyi Zahera amesema Clement Mzize sawa sawa na Didier Drogba brother. Wewe unamfanisha na John Bocco brother, sisi dharau. Clement Mzize kapiga goli 2 amevua shati. Amevua shati. Yule jana ambaye tunasema umri wake ni sawa, kapiga goli moja kavua shati mzee mpaka kitovu kimeonekana. Brother, unajua sababu gani brother? Huyu amekulia katika makuzi ya mpira, kapata zile process zile stage, kataka 17 kaja under 20 kaja nini, kaja ya timu wakubwa.